Wako tayari kushare pamoja chakula, na ili mtu mmoja asije akakosa hata chakula lia. Basi wanapokuwa safarini watu ni kuchukua chakula kile chote kikafanywa pamoja, halafu watu wakaanza kugawana pamoja, na sio yule ambaye alichonacho mwenye uwezo ndo anacho, na sio na uwezo anakodoa macho anatizama tu, hana cha kukila. Katika Uislamu halikubaliki hilo. Basi huo ni mlango unaojulikana al-itharu, mtu kuchagua nafsi ya mwenziwe kuliko yeye mwenyewe wakati wa dhiki, walmuwasa, na watu kuliwazana kimaisha, kila mmoja akajiona kwamba na mie vile vile sitokosa cha kukila wala pakulala wala mahitaji muhimu katika Uislamu, kila mmoja inabidi ayapate mahitaji yale. Na hapa kwa hakika watu walipaona, walipatizama vizuri, wasiokuwa Waislamu wakaona ubinadamu na maisha kwa hakika yapo katika Uislamu. Lakini walipoligundua hili wakalitolea jina, lakini itikadi yao ikawa batili, itikadi ya uongo. Wakaitolea jina la ujamaa, wakaitolea jina la socialism. Matokeo yake ni kwamba wao wakawa hawaamini Mwenyezi Mungu. Ajabu ya maajabu, wamechukua kitu ndani ya Uislamu kizuri kabisa wakakimega, lakini itikadi yao ni kuto kuamini Mwenyezi Mungu. Ukisikia mtu msosialisti, yaani ni mkomunisti, asiamini Mwenyezi Mungu. Kumbe wamechukua kitu ndani ya Uislamu, kwenye imani ya Mwenyezi Mungu ndiko walikochukua wenyewe. Waislamu wakawa hawafahamu kama katika dini yao mna uzuri huo. Kuna watu wamechota kitu mle, halafu wakawa wanatumia jambo hilo wakalitolea falsafa, na mpaka vyuo vikuu ikawa inatumika falsafa ya ujamaa na kujitegemea. Lakini nani wameanzilisha? Wasoamini Mwenyezi Mungu, masocialist ni makomunisti ndo walioanzisha itikadi hii ya kitu kiitwacho ujamaa na kujitegemea. Wapi wamechukua? Wamechukua ndani ya Uislamu. Mtume wa Mwenyezi Mungu ndo aliosifu mwendo huu kwamba wale ashariyuna ni katika mimi na mimi ni katika wao, nakubaliana nao wakati wanaposhirikiana katika uchache wa kitu, ikiwa ni katika safari za vita au wanapokuwa katika hali ya upungufu wa chakula, ni kukikusanya watu wa mtaani chakula kile wakagawana pamoja, hakuna anaolala na njaa mtaani. Mtume anasema mimi ni katika wao na wao ni katika mimi. Kitu hicho ni kizuri sana. Wamechukua wasio kwa Waislamu wakaanza kukifanyia zoezi lake. Matokeo yake ni kwamba walikubalika duniani, hali ya kuwa itikadi yao ni batil. Basi haikuonekana kutokuamini Mungu, ikaonekana kule kushirikiana katika baadhi ya mambo, lakini mashirikiano hayakuwa ya kweli, haikuwa ni kweli kweli, ilikuwa ni kalaba ndani yake. Ni watu wachache sana wanaofaidika na neema ile, waliobakia kwa hakika wanahangaika sana, wanateseka sana. Matokeo yake itikadi hii ilifeli vibaya sana, kwa sababu walianzisha watu wasioamini Mwenyezi Mungu. Ilivurugika na ikapotea, na wakaweza Wamarekani kuichawanya Russia, ambao Russia ilikuwa ndio waanzilishi wa itikadi hii ya kisocialisti. Kwa hivyo waliivuruga, na iliweza kuvurugika kwa sababu ilikuwa na batil ndani yake. Walileta jambo la kuto kuamini Mwenyezi Mungu, na yeye Marekani akawa ni mjanja sana, akaandika katika dola yake ile pesa ya kutumia ile, akaandika maneno ya kudanganya watu, in God we trust, yani sisi kwa Mungu tunaamini. Kumbe si kweli. Angelikuwa anaamini Mwenyezi Mungu asingekuwa adui yake wa mwanzo ni Muislamu. Si kweli kabisa, ni kiasi cha kudanganya watu tu, kuzivuta nyoyo za watu ziende pale tu. Lakini aliweza kuvuruga Marekani Russia kwa sababu kulikuwa na itikadi ambayo Mwenyezi Mungu hakuwa radhi nayo, itikadi ya kumkataa yeye, ya kuto kuamini kitu kiitwacho Allahu au kitu kiitwacho ad-din, kama ni mfumo wa maisha, ikawa mfumo wake ni kutokuamini hilo. Matokeo yake ilivurugika. Lakini huu ndo Uislamu, na hapa ndo Mtume alipopapendekeza Ana minhum, mimi ni katika wao, wa hum minni, na wao ni katika mimi vile vile. Hao ni Ash'ariyuna, walikuwa na mwendo kama huo. Kwa hivyo anapata fadhila kubwa sana Abu Musa al-Ash'ari kwamba kabila lake lilikuwa na tabia hii na Mtume alikubaliana nao. Kwa hivyo faida ya kwanza ni kubainisha fadhila za kabila al-Ash'ariyuna, na faida ya pili bayanu fadli al-muwasa. Hadithi inabainisha vile vile ubora wa watu kulingana kitabia na kimapato, wa fadhilati khalti al-azwadi, na utukufu wa kuchanganya vyakula fi safari, watu wakiwa safarini, wa jam'uha, na kuvikusanya vyakula hivyo fi shay'in, katika kitu kimoja, inda qillatiha, wakati wa uchache wake chakula hicho, thumma qismuha, kisha baada yake ni watu kugawana chakula hicho kutumia sawa sawa. Hii ilikuwa ni hadithi ya tano katika hadithi tano za mlango wa 62, babul itharu wal muwasa. Baada ya kumaliza mlango wa 62, tunaingia sasa katika mlango wa 63, ambao huu mlango wa 63 sasa kinyume kidogo na ule wa 62. Wa 62 ilikuwa ni kuto kujali mtu nafsi yake, bali kumchagua mwingine kumsaidia, na mtu kidogo kujihimili, ni kujinyima ladha ya nafsi yake. Lakini mlango wa 63 kinyume chake, babu tanafus. Huu sasa ni mlango wa kushindana fil umuri al-akhirah, katika mambo yote yenye pato la akhira, wal istikthar, na watu kutafuta wingi, mimma yutabaraku bihi, katika kila jambo la kujitafutia baraka ndani yake, basi watu wanyang'anyie na washindane. Hapa sasa inakuwa si katika dhiki, asiye mtu akaja kaona milango miwili hii inagongana, kila mmoja inakwenda kinyume na mwenziwe. La, iko sawa sawa. Ule wa mwanzo ni katika wakati wa dhiki na upungufu wa kitu. Sasa si katika dhiki, lakini imekuja jambo la kutafuta baraka, la kutaka wingi wa baraka za Mwenyezi Mungu, na watu kushindania katika mapato ya kiakhira kuliko jambo la kidunia. Utaona milango miwili yote iko sawa sawa. Babu tanafus, mlango wa mashindano, watu kushindania fi umuri al-akhira, katika mambo ya akhira, wal istikthar, na kutafuta wingi, mimma yutabaraku bihi, katika jambo ambalo lapatiwa baraka ndani yake. Huu ndo mlango ambao tunaoingia hivi sasa, na mlango huu utakuwa umekusanya hadithi mbili tu. Na kabla ya kuanza hadithi ya mwanzo, kama kawaida yake Imamu Nawawi huwa anakusanya aya za Qur'ani zilizolingana na yale maneno ambayo yamo ndani ya mlango huu. Kwa hivyo amekusanya aya ya mwanzo inasema, qala Allahu ta'ala, Mwenyezi Mungu amesema kwenye Qur'an, wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisuna. Ameeleza maneno Mwenyezi Mungu mwanzo kuhusu pato la akhira, watu wema, watu wa peponi, akataja mambo hayo, halafu akaja akasema wa fi dhalika, na katika kuyapata hayo mema, basi kama kuna watu watakushindana, falyatanafasil mutanafisuna, na washindane washindanao. Wasishindane watu kwa ubaya. Kama kuna mashindano pahala na kushindana, washindanie katika daraja za wema peponi. Akiona mwenzake atapata daraja kubwa, ashindane naye, aufanye wema kuliko wa mwenzake ili ampite katika wema ule. Aya hii inapatikana katika sura Al-Mutaffifuna aya nambari 26. Wa fi dhalika ay yani wa fi alladhi wusifa, na katika hayo ambayo yamesifiwa, min amri aljanna, katika jambo la pepo, basi jambo hilo kwa hakika falyatanafasi, na washindanie. Maana ya falyatanafasi min atanafusi, imenyumburuka neno hili kutokana na tanafusi. Tanafusi wa huwa ma'khudhun, limechukuliwa neno hili min almunafasa, katika kitu kilichokuwa bora, annafisa, yani kitu kilichokuwa bora sana. Wa fi dhalika falyatanafasi, na wachukua nafasi bora zaidi watu, Almutanafisuna, wanaoshindana katika nafasi iliyo bora zaidi, yani min almunafasa, kutokana na neno, yani kitu kilichokuwa bora zaidi. Wa fi raghabati, na kupendelea zaidi, fi shay'i, yani kupata kitu, maa raghabati, pamoja na kupendelea zaidi, alinfirad, mtu kuwa peke yake katika nafasi ambayo ni bora zaidi. Alinfiradi bihi, yani mtu kuwa peke yake katika jambo lilokuwa, yani yeye ndo fasi wa mwanzo kabisa. Atake mtu peponi afiki katika daraja kubwa zaidi ambayo wengine hawatoipata. Hata Mtume Mwenyezi Mungu anasema baada ya kuadhiniwa adhana na baada ya kumwitikia muadhin katika neno unalolisema kidogo kidogo unamuitikia, isipokuwa katika hayya ala mbili unaitikia la haula wala quwwata illa billah. Baada ya adhana hiyo Mtume anasema mnisalie mimi, sallu alayya, kwa sala Ibrahimia kamil kama unavyosoma katika tahiyatu. Baada ya kunisalia mimi, thumma salullaha liya alwasila, kisha mniombee mimi daraja ya wasila, kwa sababu mimi nataraji daraja hiyo nitaipata mimi, kwani imewekwa kwa mtu mmoja peke yake kufika daraja hiyo. Mtume anataka awe peke yake pahala hapo, anataka wapite watu wote nyuma. Kwa hivyo nyinyi Waislamu, salullaha liya, niombeeni mimi alwasila, fa innaha manzilatun, wasila ni katika daraja, daraja ambayo haitomwafikia ila mtu mmoja katika waja wa Mwenyezi Mungu, nami nataraji kwa nitakuwa ndo mtu wenyewe atakayeniombea mimi daraja hiyo, bila shaka na mimi nitakuwa mwombezi wake siku ya Kiyama. Kwa hivyo muhimu sana baada ya adhana kumwombea Mtume Mwenyezi Mungu, Allahumma rabba hadhihi ad-da'wati at-tamma was-salati al-qa'ima ati Muhammadan al-wasila wal-fadila. Hii ndivyo ilivyokuja katika hadithi zote sahihi, ati Muhammada alwasila walfadila wab'athu maqaman mahmuda alladhi wa'adtahu. Hivi ndivyo sahihi ilivyokuja, umuinue katika cheo cha kuhimidiwa cha kusifiwa ambacho wewe umemwahidi mtume wako utampa. Yale mengine maneno mengi yasemwayo katika dua hii wamejaza watu wenyewe tu, lakini hivi ndivyo ilivyokuja usahihi katika hadithi zote sahihi. Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati at-tamma was-salati al-qa'ima ati Muhammadan al-wasila wal-fadila wab'athhu maqaman mahmuda alladhi wa'adta. Hakikuongezeka chochote katika hadithi sahihi. Kwa hivyo wa fi dhalika falyatanafasi almutanafisun, Mwenyezi Mungu anasema katika kuyapata hayo mambo mema matukufu ya peponi, hebu na washindane wenye kutaka mashindano, wasishindane katika mambo yasiokuwa na maana, washindanie hayo kuyapata. Wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. Tayib, hiyo ni aya aliyofungulia mlango huu Imamu Nawawi. Na katika upande wa hadithi tumesema kuna hadithi mbili. Ya kwanza, wa an Sahal ibn Sa'd, na kutokana na sahaba wa Mtume Sayyidina Sahal ibn Sa'd radhiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu amwiradhi naye, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, ya kwamba mjumbe wa Mwenyezi Mungu utia, aliletewa bisharabin, kinywaji. Siku moja kakaa na masahaba wake pale, kaletewa kinywaji na ilikuwa ni maziwa. Fashariba minhu, Mtume akaanza kunywa yeye mwenyewe, lakini wa an yaminihi, na kuliani kwake katika ulikuweko pale alikuweko ghulamun, kijana mmoja mdogo hivi, na kijana huyu alikuwa ni Abdullah ibn Abbas. Wa an yasarihi, na kushotoni kwake walikuwa wamekaa al-ashyakhu, watu wazima. Angalia adabu ya Uislamu na mpango wa kuanza jambo. Mtume kamwanza nani? Kajianza mwenyewe kwanza kunywa maziwa yale. Kuliani kwake kuna mtoto mmoja mdogo hajafikia baligh bado, alikuwa ni Abdullah ibn Abbas, na upande wa kushoto kwake wamekaa watu wazima. Bas faqala lilghulami, Mtume ikabidi kwanza amtake idhini, amtake ruhusa yule kijana mdogo.
Hajabaligh bado. Akamwambiaje? Ataadhanu li, kijana, utanruhusu mimi an utiya, niwape kinywaji hichi haulai, hawa watu wazima, wazee wako ambao wamekaa kushotoni kwangu hawa. Ina maana mwenye nafasi pale ya kuanzwa ni aliyeko mkono wa kulia. Hii ndio dasturi ya watu wakikaa pamoja, unaanza aliyamini, upande wa kulia wa mtu au upande wa kulia wako, na hutoanza upande wa kushoto, utakwendea upande wa kulia. Aliyekuwekwa mkono wa kulia alikuwa ni kijana mdogo. Ilibidi Mtume amwombe ruksa kijana mdogo ya kwamba maziwa yale baada ya kunywa yeye Mtume amruhusu awape walioko mkono wa kushoto, na si dasturi, si kawaida, ilibidi aombwe Anas ibn Malik. Ataadhanu li, utanruhusu mimi an utiya haulai, niwape watu hawa. Watu hawa yani watu wazima. Maana ya sharabun ma yushrabu ni kile kinachonywewa min almaiati, katika vitu vya majimaji, ikiwa maziwa, ikiwa maji, ikiwa kitu, lakini katika kitu kilikuja pale kama sharabu. Na kushotoni kwake Mtume kulikuwa na ashiyakhun. Neno ashiyakhun jamu shaykhin, ni wingi wa neno shaykh. Akiwa mmoja peke yake anaitwa shaykh, na wakiwa wengi zaidi ya wawili wanakuwa ashiyakhun. Na ashiyakhun ni shaykhun, wingi wa shaykhun, jamu shaykhin, yani man shakha fi sinni, yule aliyekuwa mkubwa katika umri. Shakha fi sinni, kawa mtu mzima sana katika umri. Idha ta'ana, na anaanza kuitwa mtu sheikh, kwa maana mtu mzima anapocomozea kuingia fiha, kwenye utu uzima huo, wa huwa min alkhamsin, na ni kuanzia umri wa miaka 50 na kuendelea mbele zaidi. Wa huwa min alkhamsin, na umri huu ni kuanzia miaka 50 fama fauqa, na kuendelea zaidi. Anaanza mtu kuitwa sheikh hata akiwa mtu mzima, hata kama hana ilmu, lakini Kiarabu huitwa sheikh, yani mtu mzima. Wayutlaku, lakini neno hili sheikh vile vile huachiwa huru kutumika ala man mahira, juu yoyote ambaye kawa mahiri zaidi. Ala man mahira fil ulumi, aliyebobea katika mambo ya ilmu, kama kasoma sana pia vile vile, hata kama mtoto mdogo, lakini huitwa jina hili sheikh vile vile ikiwa na ilmu kasoma. Na si lazima kuwa na ilmu, akiwa mtu mzima wa miaka kuanzia 50 vile vile huitwa sheikh. Kiarabu hutumika yote mawili. Na akiwa kabobea zaidi katika ilmu, hata kama ni mdogo chini ya 50 huitwa kuitwa sheikh vile vile. Wa in lam yut'in, hata kama hakuchomezea fi sinni, katika umri huo wa miaka 50. Tayib, Mtume akamuuliza Anas ibn Malik, atadhanu li an u'tiya haulai, kijana, utanruhusu mimi niwape kwanza watu hawa kitu hichi? Faqala alghulam, kijana Anas ibn Malik akasema kwamba Mtume, la wallahi, hapana, na ninaapa kwa Mwenyezi Mungu, hilo katu silikubali. Nini maana yake Anas? Anampinga Mtume? Hataki kuwaheshimu watu wazima? La, sio muradi. Almuradu, hichi kitu kimetoka kwa Mtume. Asuuru pale Mtume kaanza mwanzo kupata mabakia ya Mtume. Masahaba walikuwa na hesabu kuwa ni baraka nyingi mtu anapata. Nafasi ile Anas ibn Malik anasema kuwa ni yake na hampi mtu mwingine yote yule. Si katika dhiki, ni katika fani ya kushindania mambo mema. Na hapa lilokuwa jema ni kupata kitu baada ya Mtume tu, ikabidi pale upate nafasi ya kuweka wewe mdomo wako katika pahala ambapo kanywa Mtume, moja kwa moja unapata kubarikiwa sana pale. Anas ibn Malik akakataa kutakwa ruksa kwamba watu wazima wale waanze kupewa mwanzo kabla yake yeye. Yuko upande wa kulia, ni right yake ile. Alisema la wallahi, nakataa hilo na naapa kwa Mwenyezi Mungu haliwi ya Rasulullah, lakini kwa unyenyekevu.
Ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, hilo silikubali ya Rasulullah. La uthiru, mimi sitochagua mwinginewe, binasibi, kwa sehemu yangu mimi mtu wa kuliani, simchagui mwingine hapa ila mie mwenyewe nipate kwanza baraka zako, jambo hili lipate kwanza. La uthiru binasibi, neno hili binasibi anakusudia kusema sehemu yangu. Binasibi yani minka, ai min athari barakatika wa fadlika, katika kuathirika au kuchagua baraka zako Mwenyezi Mungu na utukufu wako, simchagui mwingine hapa, anapata wa pili yake baada ya wewe kuweka mdomo wako kwenye kinywaji hichi, sitaki aingie mwingine ila mimi niliyoko mkono wa kulia. Hii ni haki yangu mwenyewe, nipe mwenyewe. La uthiru binasibi minka, mimi simchagui kwenye sehemu yangu kutokana na baraka zako Mwenyezi Mungu, ahadan, yoyote simchagui. Kwa hivyo Bwana Mtume naye vile vile hakutumia cheo chake cha utume wala hakujali ule utu uzima waliokuweko upande wa kushoto, ila alimpa haki yake Anas ibn Malik moja kwa moja. Fatallahu Rasulullah, akakiweka kinywaji kile mjumbe wa Mwenyezi Mungu fi yadihi, ndani ya mkono wake Abdullah ibn Abbasi. Muttafaqun alayhi, hadithi imewafikiwa na maimamu wawili Bukhari na Muslim. Tunapata faida gani ndani ya hadithi hii ya pili, ya kwanza katika mlango huu? Tuna faida kama nne hivi zinazopatikana katika hadithi hii. Ya kwanza, hirsu sahabati ridwanullahi alaihim ala ma yanfa'uhum, namna gani pupa ya masahaba waliokuwa nayo katika kujihimiza na jambo la kuwapatia manufaa wao. Walikuwa hawataki mchezo masahaba, wakilibaini jambo watapata fadhila za pato la kiakhira, wanakuwa hawako nyuma, lazima utakuta wako mbele. Na wakigundua jambo ya kwamba pale kuna fadhila na baraka za Mtume Mwenyezi Mungu kupatikana na wao, basi moja kwa moja hawamwachi mtu mwingine. Maana yake hadithi hiyo, hirsu sahabati, pupa ya masahaba ridwanullahi alaihim, radha Mwenyezi Mungu mtukufu juu yao, ala ma yanfa'uhum, juu ya mambo ambayo ya kuwanufaisha wao. La kwanza hilo. Wa minha, na katika hayo, tabarrukuhum, kutafuta baraka kwao, biatharihi sallallahu alayhi wasallam, kwa mabaki yake Mtume Mwenyezi Mungu. Fa inna Ibn Abbasin, kwa sababu Abdullah bin Abbasi lam yatanazal anhu, hajakubali kwamba kiteremke kitu kile apewe mtu mwingine, liannahu suuru nabii, kwa sababu kinywaji kile kilikuwa ni mabaki ya mtume, katumia mtume mwanzo, na moja kwa moja kupata mtu baada ya mtume akafuatia kunywa yeye. Wanahesabu masahaba kwamba kuna baraka nyingi mtu anapata. Hakutaka Abdullah bin Abbasi ampite mtu kwenye baraka zile. Hiyo faida ya kwanza. Ya pili, albadu bidhiyafati biafdali man fil majlis. Vile vile hapa mtume anaonyesha kumwanza mwanzo kumkirimu dhiafa ya ugeni kwa yule ambaye yuko kuwa ni mbora katika majlis. Ndio maana akamuomba Ibn Abbasi akubali kwamba awape wazee wake. Ina maana kule kumpita kwa umri vile vile kulikuwa na jambo kubwa sana kwake Ibn Abbas, ingawa yeye alikuwa mkono wa kulia. Mtume alimuomba ampe ruhusa ya kwamba watu wazima wale awape mwanzo, lakini Ibn Abbas kataka haki yake na mtume akamnyima. Faida ya pili ya hadithi hii, albadu ni kumuanza bidhiyafati, kumkirimu dhifa, biafdali man fil majlis, kwa yule aliye bora kwenye majlis, yani kikao walikuwa watu pale, na sio kumwanza mtu yoyote, unamtafuta aliyekuwa bora zaidi wao. Na kama itakubidi kuomba ruksa watu, inabidi uombe ruksa watu, jamani, nakuomba ruksa ni muanze mtu fulani hapa. Thumma man ala yaminihi, kisha baadaye anakuja aliyoko upande wa kulia. Mtume kaanza mwanzo yeye mwenyewe ndiye bora katika watu wa majlis ile pale ni yeye.
Kisha anamwanza aliyoko kuliani kwake Ibn Abbas, lakini kamtaka ruksa kwamba awape watu wazima waliomzidi katika umri. Alipokataa, Mtume alimpa haki yake. Faida ya tatu ya hadithi hii, alhathu ala adai lhuquqi. Hapa kuna himizo la Mtume juu ya kutekeleza haki za watu, liahliha, kwa wenyewe waliostahiki. Kwa mfano, Ibn Abbasi ana haki kwamba amekaa kuliani kwa Mtume kwa tule pale, anahimiza Mtume kwamba wapewe haki zao watu waliostahiki. Wa husni ladabi, na hadithi inafundisha uzuri wa adabu watu wanapokaa pamoja, fi almuamala, katika matendeano ya watu wanaoishi pamoja, ipatikane husnul adabi, yani uzuri wa adabu, maa nasi, yani pamoja na watu, mahma kabiru, hata kama wamekuwa wakubwa namna gani, au saghiru, au hata kama wamekuwa ni wadogo kiasi gani, lazima wapewe hadhi yao. Ibn Abbas ni mdogo, hata bale kwa tule pale ilibidi apewe nafasi ya kuomba ruksa, na alipokataa Mtume hakumkaripia, hakumkemea, alimpa mwenyewe chombo chake, kwa sababu yuko upande wa kulia kwa Mtume. Na faida ya nne ya hadithi hii, istihbabu tawfiri alkibar. Mtume anaonyesha pendekezo la kuwachagua mwanzo kabisa watu wazima, wa inzali nasi, na kuwafikisha watu manazilahum, katika daraja zao, fil fadli wal karama, katika utukufu na ubora. Unampa mtu hadhi yake ili asione kama kadhalilika mbele ya watu. Na wale watu wazima walikuwa radhi kwa kuona kwamba ametakwa ruksa Ibn Abbasi kwa ajili yao, lakini mwenyewe yule mtoto alionekana kwamba hakukubali kwamba amtangulie mtu katika jambo bora kama lile la kupata baraka kwa Mtume wa Mwenyezi Mungu. Wale watu wazima walikuwa radhi kwa Mtume wa Mwenyezi Mungu hakuwadharau. Alimuomba Ibn Abbasi, niruhusu niwape hawa watu wazima, lakini kwa mbele ya hawa watu wazima Ibn Abbas amekataa hilo. Na Ibn Abbas kwa hakika alikuwa kwa watu wazima wale, mara nyingi ilitokeza kwamba ana ilmu zaidi yeye, mara nyingi imetokeza hivyo. Haidhuru walikuwa watu wazima wengine wakichukia kuwepo Ibn Abbas pale, mtoto mdogo kabisa. Hata katika wakati wa Saidina Umar ilibidi awaoneshe watu wazima wale nini maana ya mimi vile vile kumpa kipaumbele mtoto huyu awemo katika majilisi yangu, hali ya kuwa ni mdogo wa umri kuliko watu wengine ambao watu wazima wamehudhuria vita vya Badri, lakini bado Saidina Umar akifata mwendo wa Mtume vile vile kumwachia Ibn Abbas kuingia kwenye majilisi yake. Siku moja akafanyia mtihani watu, kawaambia, ma taquluna fi qauli llahi ta'ala, mnasema nini kuhusu tamko la Mwenyezi Mungu mtukufu, idha jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dini llahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Basi kuna waliosema maana hii, kuna maana nyingine. Saidna Umar akamuuliza Ibn Abbas, na wewe unasemaje Abdullah bin Abbas? Ibn Abbas akamwambia, mimi nina mawazo tofauti. Mimi ninachokielewa katika sura hii ilikuwa ni alama anapewa Mtume Mwenyezi Mungu, akiyaona hayo basi ajue kwamba muda wake wa kukaa duniani unakaribia kumalizika. Basi wakati huo ajifunge funge kujihimiza zaidi katika jambo la kumtaka Mwenyezi Mungu msamaha. Idha jaa, atakapoona imekuja nasrullahi, nusra ya Mwenyezi Mungu, wal fathu, na ushindi wa kutekwa mji wa Maka, akiyaona hayo. Na wakati huo waraaita nnasa yadkhuluna, na kama utawaona watu Muhammad wanaingia fi dini llahi afwajan, katika dini ya Mwenyezi Mungu makundi kwa makundi, wakati huo ni alama rasmi unapewa ya kwamba muda wako na utume ushamalizika. Sasa wewe ufanye nini? Fasabbih bihamdi rabbika, uzidishe spidi ya kumtakasa kwa kumhidia Mola wako, wastaghfiruhu, na kumtaka msamaha, innahu kana tawwaba. Saidina Umar akaambia, na mimi niko kwenye mawazo yako Abdullah bin Abbas. Alikuwa anataka kuwaonyesha watu wazima kwa nini mimi ninamuingiza mtoto huyu katika majlis, kwa sababu ya ilmu yake aliyonayo. Yeye ni hibrul umma, ni wino wa umma wa Kiislamu kuandikia ilmu. Mtume kamwombea dua mtoto huyu, alipomuona anafahamu nzuri, aliomba Mwenyezi Mungu kwa Mwenyezi aliomba Mtume kumwomba Mwenyezi Mungu akasema, Allahumma faqihuhu fi din, e Mwenyezi Mungu mwafikishe dini kufahamu huyo, waallimhu ta'wila wa majlisi yake, kwa sababu alikuwa yeye anawasogeza karibu yake wenye ilmu, hakujali mtoto mdogo wala mtu mzima.
Wa adhanu al-ishai biidhnillahi tabaraka wa taala. Naam, tunasogea mbele katika hadithi ya pili sasa. Hadithi ya pili katika mlango wa 63, babu at-tanafusi fi umuri al-akhirah, mlango wa kushindania mambo ya akhira, wal istikthari mimma yutabaraku bihi, na kutafuta wingi wa mambo ambayo yanapatiwa baraka ndani yake. Hadithi ya pili, wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu, tunapokea tena vile vile kutoka kwa Abu Huraira, Mwenyezi Mungu amwiradhi, ani nabii sallallahu alayhi wasallama, naye kapokea kutoka kwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu, qala, mtume amesema, baina Ayubu alayhi salamu yaghtasilu, wakati alipokuwa nabii wa Mwenyezi Mungu Nabii Ayubu juu yake amani anakoga, urianan, bila ya nguo, fakharra alaihi jaradun, akiwa hana nguo Nabii Ayubu, basi akaporomoka akaanguka juu yake. Maana ya fakharra alaihi ay saqata, akaanguka jaradun, na jaradun alikuwa min dhahabin, panzi wa dhahabu, qitu dhahabin, kilikuwa ni kipande cha dhahabu na sio panzi hasa, kilikuwa ni kipande cha dhahabu. Na tashbihu aljarad, kushabihishwa na panzi hapa, min haithu shakli, ni katika hali ya umbile tu, walkathrati, na ule wingi wa dhahabu yenyewe kiasi gani kilikuwa. Ni kwamba ghafla kilidondoka kipande cha dhahabu, yani yule panzi alikuwa ni panzi wa dhahabu nzima. Mwenyezi Mungu tu katika miujiza yake na mtihani wake anamfanyia mtume wake. Nabii Ayub alikuwa ni mtume ambaye alipewa mali nyingi. Wakati huo ni yeye ni mtume na ni mfalme vile vile, akawa na mali nyingi, ana wanyama wengi, ana watumwa wengi, ana wake wengi, dhahabu ndo haisemeki na fedha. Pamoja na mali nyingi hii, wakati anakoga bila ya nguo pahala, mara akaona panzi wa dhahabu kamwangukia mbele yake, hakustahamili, alianza kutafuta nguo zake na kumpekua pekua huyu panzi wa dhahabu mpaka ampate. Na ilikuwa si panzi wa kawaida, ni mtihani. Basi alikuwa akimkimbia sana, kesha kumtupia maguo ampate, hampati. Idh tahamaki Nabii Ayubu, fakharra alaihi, akaanguka juu yake jaradun, namna ya panzi, min dhahabin, lakini wa dhahabu. Fajaala Ayubu, bas akawa Nabii Ayubu yahthi, anatafuta, fi thaubihi, katika nguo zake, wapi zilipo, wapi alipoziweka, ili avaevae, aanza kutiana naye mbaroni huyu panzi wa dhahabu. Fanadahu rabbuhu azza wa jalla, basi akalingana naye Mola wake mtukufu kwa kumwambia, ya Ayubu, e Ayubu we, alam akun aghnaituka amma tara, mimi sija kutosheleza wewe kutokana na hicho unachokiona kidogo mno cha dhahabu, kidhahabu hicho tu nami nimekupa na kukupa Ayubu. Qala, Nabii Ayubu akajibu, bala, kwa nini silikatai hilo, wa izzatika, na apa kwa utukufu wako Mwenyezi Mungu umenipa sana, walakin, lakini mimi ni binadamu ambaye la ghina, hakuna kutosheka bi kwangu mimi, Min barakatika, kutoka na baraka zako. Baraka zako Mwenyezi Mungu, lazima kiumbe wako atakuwa anazitaka zaidi na zaidi na zaidi, hata kama ulimpa vipi. Hivi ndio kila binadamu alivyo. Huyu mtume Mwenyezi Mungu al-Maasum bado yuko katika kutaka zaidi baraka za Mwenyezi Mungu. Rawahu al-Bukhari, hadithi amesimulia Imam Bukhari. Naam, hadithi hii neno barakatika bimaana ya fadhlika, hakuna kutosheka mimi na fadhila zako Mwenyezi Mungu. Faida za hadithi hii ni nne vile vile. Ya kwanza, alhathu ala iltimasi ma yazdadu linsanu bihi barakatan wa fadla. Himizo la Mtume hapa kusimulia hadithi hii, anaonyesha himizo ala iltimasi, juu ya kutafuta, ala ma yazdadu linsanu, juu ya kuongezekewa mwanadamu, bihi, kwa kitu hicho, barakatan wa fadla. Binadamu anatakiwa awe anataka zaidi baraka za Mwenyezi Mungu na fadhila, hata kama alipewa kiasi gani. Hii ndio tabia yake binadamu alikuwa nayo, hata Mtume wa Mwenyezi Mungu yuko hivyo. Ya kwanza hiyo. Ya pili, jawazu jam'i lmali, anaonyesha Mtume kujuzu kukusanya mali min ajli an yantafia bihi, kwa ajili ya mtu kunufaika nayo mali ile, sio kukaa nayo tu, anufaike nayo, impatie thawabu, ajenge dini ya Mwenyezi Mungu, awashughulikie waliokuwa hawana. Yani hiyo ndo ilikuwa malengo yake huyo Nabii Ayubu, apate zaidi ili apate kumtii Mwenyezi Mungu zaidi. Inajuzu kukusanya mali min ajli an yantafia bihi, kwa ajili ya kunufaika nayo, na vile vile wayanfaa ghairahu, na kumnufaisha mwingine. Hii ni faida ya hadithi hii ya pili. Ya tatu, alhathu ala talabi alatai, himizo lililoko hapa juu ya kutafuta kipawa zaidi min Allahi, kutoka Mwenyezi Mungu Taala mtukufu, wal istighnai bihi, na vile vile kutosheka kwake yeye Mwenyezi Mungu, washuuru, na kutambua bilhajati ilaihi, yani haja ya kiumbe ye Mwenyezi Mungu aijue aione. Mahma jamaa linsanu, kwa vyovyote alivyowahi kukusanya mwanadamu, min almali walmatai, katika mali na matumizi, lakini bado mwanadamu ana haja na haitoacha haja yake mwanadamu mpaka atapofukiwa kwenye ardhi, pale ndo ataacha kuwa na haja. Lakini hata akiwa vipi, Mtume katika hadithi ambayo tumesoma nyuma, ma mala ibnu adama, haitoweza kujaza kwa mwanadamu chombo chake cha kinywa chake illa turab, isipokuwa mchanga, kwa sababu lau kana libni adama wadiyani min dhahabin, hata kama anamiliki mwanadamu mabonde mawili majangwa ya dhahabu, labtagha thalitha, lazima atataka la tatu vile vile. Walan yamla fahu, na hakitojaza kinywa chake mwanadamu illa turab, isipokuwa mchanga. Wakati huo tena Mwenyezi Mungu atamsamehe amtakaye na kumuadhibu amtakaye, lakini hakuna kutosheka kwa mwanadamu. Kwa hivyo hiyo ni faida ya tatu. Ya nne, jawazul ightisali, hadithi inaonyesha kujuzu kukoga uryanan, bila ya nguo, lakini kwa sharti, idha kana fi khulwihi, atapokuwa mtu yuko peke yake, hakuna anayemuona, inajuzu kukoga bila ya nguo. Wala yarahu ahadun, atapokuwa yuko peke yake pahala hamuoni yoyote. Ama akiweko mtu japokuwa mmoja, haitofaa binadamu kuvua nguo zote. Walau kana qadiran ala atasattur, hata kama ni muweza kujisitiri, lakini anaweza kukoga bila ya nguo hata moja, lakini tu aelewe kwamba watasattur huwa al-afdal, kama ataamua kujistiri basi hilo ni katika mlango bora zaidi. Ama kwenye kujuzu, inajuzu kama hakuna mtu anaomuona. Hata Mtume wa Mwenyezi Mungu Nabii Ayub alikoga bila ya nguo kwa sababu alikuwa peke yake, ni jawazi, lakini kujistiri ni bora zaidi. Hiyo ni faida ya nne katika hadithi hii ya pili kwenye mlango wa 63, babu tanafus, mlango wa kushindania fi umuri al-akhira, katika mambo ya akhira, wal istikthari mimma yutabaraku bihi, na kutafuta mtu wingi wa mambo ya kuja kutafutia baraka. Huo ni mlango wa 63. Insha Allahu taala tutakapokuja katika darsa Ya Riyadhu Salihina. Tutaondokea kwenye mlango wa 64 ambao utakuwa babu fadlul ghani ashakir, mlango wa utukufu wa tajiri mwenye kushukuru. Wa huwa ma akhadha almala, na huyu ni yule ambaye kaichukua mali min wajhihi, katika njia zake za halali, wasarrafahu, na akaitumia fi wujuhihi, katika zile sura zake almamuru biha, zilizoamrishwa atumie mali hiyo. Hapo ndipo ambapo tutazungumza katika mlango huo. Kesho insha Allahu taala nitakwenda darsani ya kumaliza mlango wa 63 katika darsa iliyopita nyuma. Leo hii insha Allahu taala tutauingia mlango wa 64, mlango ambao mada yake kuu inazungumzia fadlu alghani shakir, fadila au ubora wa mtu aliyetajiri lakini mwenye kushukuru neema za Mwenyezi Mungu, hususan za hiyo mali, akawa ni mwenye kushukuru kwa kuitumia mali ile katika zile njia ambazo Mwenyezi Mungu amekuwa radhi nazo. Alghani ashakir, tajiri mwenye kushukuru. Na kushukuru ni kukitumia alichopewa na Mola wake tajiri huyu katika pahala pake, kila kitu anakitumia pahala pake. Wa huwa, na tajiri wenyewe, man akhadha almala min wajhihi, ni yule anohesabiwa kaichukua mali kutoka kwenye sura zake za halali, lakini wasarrafahu, na akaitumia mali hiyo fi wujuhi almamuri biha, katika zile sura ambazo zimeamrishwa mtu akipata mali atumie katika sura hizo. Mada kubwa ni hiyo. Kabla hatujaingia ndani ya mlango, kama kawaida, kitabu hichi cha Riyadhu Salihin, aliyekusanya hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ana kawaida kabla hajaanza kuingia kwa mlango wa hadithi, kwanza anaufungua mlango kwa aya za Qur'ani zilizokuwa munasaba na hayo atoyazungumza katika hadithi za Mtume. Akaweka aya mbili tatu hapa zilizokuwa munasaba na mlango huu. Qala Allahu Ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, fa amma man a'ta, ama yule aliyotoa mali yake, wattaqa, na akamwogopa Mwenyezi Mungu itakiwavyo, katoa mali na akamwogopa Mwenyezi Mungu, wasaddaqa bilhusna, na akasadikisha katika kila jambo lilokuwa zuri, akalisadikisha kwamba hili ni zuri linakubalika kwa binadamu, akasadikisha hivyo kwa vitendo. Sasa jawabu ya mtu mwenye kama mwendo huu, baada ya kupewa neema na Mola wake, ikawa anasadikisha wema kwa vitendo, a'ta wattaqa, ametoa mali yake katika jambo zito, ni kuitoa mali yake mtu bure bure, kumpa mtu bila ya kilipo chochote kile kutoka kwake, lakini akataraji kama malipo anayo Mwenyezi Mungu. Wattaqa, sio kama katoa mali tu halafu akafanya atakavyo, akamcha Mwenyezi Mungu katika sehemu iliyobaki katika maisha yake. Mali ametoa na huku yeye mwenyewe anamcha Mwenyezi Mungu kwa kujizuilia na mabaya, na anamcha Mwenyezi Mungu kwa kuchukua subira ya kwenda katika mema kwa kiasi cha uwezo wake Mwenyezi Mungu aliyompa. Halafu wasaddaqa bilhusna, na akasadikisha mambo yote yaliyokuwa mema kwa vitendo. Jawabu inayofuatia hapa, fasanuyasiruhu liliyusra. Mwenyezi Mungu anasema Tutamuwepesishia mtu kama huyu kwenda katika mambo yaliyokuwa mepesi tokea hapo. Jambo lenyewe, mambo yenyewe ni mepesi, basi atazidi Mwenyezi Mungu kumrahisishia, kumfanyia wepesi. Siri ya kupata mtu mafanikio na kufanyiwa kila jambo lake katika dunia kuwa jepesi, mpaka mambo ya kumsababishia kuingia peponi kuwa ni mepesi. Siri kubwa ni mambo haya: ata wattaqa wasaddaqa bilhusna, ametoa mali yake akamcha Mwenyezi Mungu na akasadikisha wema kwa vitendo. Fasanuyasiruhu lilyusra. Aya hii inapatikana katika Suratul Laili aya kuanzia ya 5 mpaka ya 7. Aliposema ata, ametoa, bimaana anfaqa malahu, ameitumia mali yake ibtighaa mardatillah, lakini kwenye moyo hamna chengine. Liliomo katika moyo ni kwamba anatafuta radha Mwenyezi Mungu kwa mali hiyo. Akaona mimi nishapewa ufunguo wa aljanna, wengine watu hawana, mimi kanichagua Mola wangu kunipa ufunguo huu, basi nitaitumia mali hii kwa kumridhisha aliyenipa mali yenyewe. Mwenyezi Mungu anasema wa atuhum min mali llahi alladhi atakum, na wapeni waja wa Mwenyezi Mungu mbalimbali wenye haja mbalimbali katika mali yake Mwenyezi Mungu, sio yenu nyinyi. Alladhi atakum, Mwenyezi Mungu ambaye amekupeni nyie mali hiyo, anataka muitumie kwa kuwapa wanyonge, kwa kuwapa msaada wanaohitajia. Atuhum min mali llahi alladhi atakum. Basi maana ya ata, anfaqa malahu ibtighaa mardati llah, ameitoa mali yake kwa kutaraji kupata radha Mwenyezi Mungu, na sio watu wajue duniani, matelevision kutangaza na makamera kufanya kazi na magazeti kuandika. La, hana haja ya hayo. Akitakacho yeye Mwenyezi Mungu kumpa radhi zake duniani, hata kama watu wengine hawana habari kafanya nini, basi halimshughulishi hilo yeye. Akitoa kwa mkono wa kulia, hataki mkono wake wa kushoto ujue ametoa nini. Na aliposema neno hili ittaqa, ata wattaqa, ittaqa yani hadhara maharimahu, akayatahadhari mambo yote yaliyoharamishwa na Mola wake. Hadhara maharimahu, ittaqa. Wasaddaqa bilhusna. Nini husna? Alhusna almujazatu lhasana, yaani mambo ambayo mujazatu lhasana, amesadikisha malipo yaliyo mema kwa mtendaji mema. Kwa hivyo alikuwa akifanya kwa tamaa maalum, huku akiyakinisha kwamba akifanya wema atalipwa wema. Basi kilichomfanya aitumie mali yake kwa namna hiyo, basi alikuwa na tamaa kwamba Mwenyezi Mungu ameahidi atamlipa mema, basi akawa anafanya kwa ajili ya